Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Leo nitakuwa nazungumzia makosa 8 ya kuepuka unapoandika barua ya kuomba kazi. Mtazamaji wangu, kuandika barua ya kazi ni hatua muhimu katika kutafuta ajira au kuwasiliana na mwajiri. Ni vyema kuzingatia mambo kadhaa. Kuna mambo muhimu ya kuepuka wakati unaandika barua ya kazi. Kuepuka makosa ya lugha. Hakikisha barua yako inaandikwa kwa lugha sahihi na isiyo na makosa ya sarufi na kisarufi. Unaweza kuomba msaada kutoka kwa mtu mwingine kukagua barua yako kabla haujaituma. Kutumia lugha isiyo rasmi. Mtazamaji wangu, ingawa unataka kuonyesha uwezo wako wa kuwasiliana vizuri, ni muhimu kudumisha toni ya kitaalamu na lugha ya heshima. Ni vizuri ukaepuka kutumia lugha ya mazungumzo au maneno yasiyo rasmi. Tumia maneno yanayoeleweka na usimfanye msomaji afikirie ulichomaanisha. Kutojumuisha mshahara katika barua ya kazi. Hii ni mojawapo ya mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kuomba kazi. Unapaswa kuepuka kujadili mshahara wako kabla ya mazungumzo rasmi ya mwajiri. Kujadili mshahara mapema sana kunaweza kumpa mwajiri picha ya kwamba unaangalia kazi hiyo kama fursa ya kupata pesa zaidi badala ya kuwa na nia ya kufanya kazi na kampuni yao. Ufahamu ya kwamba kuandika barua ya kazi isiyo na muundo. Barua ya kazi inapaswa kuwa na mpangilio mzuri. Anza na anwani yako ya mawasiliano, tarehe, anwani ya mwajiri na salamu ya kumtambulisha mwajiri. Kutoa taarifa za uongo. Hakikisha taarifa zako ziwe na uwiano na wasifu ulioambatanisha. Ikiwa mwajiri atagundua uwepo wa taarifa za uongo, pengine atakunyima nafasi ya kukuajiri. Mtazamaji wangu, kuna tabia ya watu kujigamba sana. Jitahidi kuelezea ujuzi wako na uzoefu kwa njia nzuri, lakini epuka kujigamba sana. Eleza jinsi ujuzi wako utakavyosaidia kutatua matatizo au kuleta mchango katika kampuni. Kuandika barua ndefu sana, hili nalo pia ni tatizo. Barua yako ya kazi inapaswa kuwa fupi na yenye kueleweka. Eleza kwa kifupi sababu za kuomba kazi hiyo na uonyeshe una uwezo wa kuifanya kwa kiwango gani. Kuto kumshukuru mwajiri, hili pia nalo ni tatizo. Kuhitimisha barua yako na shukurani kwa muda na fursa itakayotolewa kwa kazi hiyo inaashiria heshima na ufahamu wa mchakato wa kutafuta kazi. Mtazamaji wangu, jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe uingie YouTube uandike Dr. Tobias, kisha unaweza kusubscribe, bila kusahau kwamba maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Asante.